Moja kati ya tukio ambalo linasikitisha sana ni tukio ambalo tumelipokea hivi karibuni la binti anaitwa Rahma ambaye amemuua mama yake mzazi kabisa kwa kumchoma kisu. Nimesahau kidogo alimchoma sehemu gani, lakini ni kwamba alimchoma kisu, ambaye tukio hilo lilifanyika maeneo ya Msoga mkoa wa Pwani huko. Limetusikitisha kwa asilimia kubwa sana, lakini limenifanya MC Chetu nisimame mbele yenu kuweza kulizungumzia, kwa maana limenishangaza, halijanishangaza sana, ila limenifanya nizidi kuamini kile ninachoamini. Jamani, nazungumza kwa lugha ya kawaida na silazimishi mtu kuamini ninachokiamini, lakini kwenye ukweli sitaacha kusema, kwa maana mimi ni sura na mfano wa Mungu na namwakilisha Mungu kikamilifu zaidi kwenye yale mambo ambayo naona yana ukweli ndani yake. Jamani, malezi. Wazazi tumekuwa na kudanganyana na kupotoshana katika swala zima la malezi. Tumekuwa tunajali sana wazazi badala ya kulea. Mimi kwa tafsiri ya haraka haraka ni kwamba kulea ni kumwandaa mtoto kukabiliana na changamoto kwa miaka ya baadaye, wewe mzazi ukiwa upo, kukuwakilisha vyema pale ambapo mzazi utakuwa upo, utakuwa haupo. Lakini kwa sasa hivi watoto wamekuwa wakifanya vile wanavyojua wao. Watoto kwenye familia nyingi ukizunguka utakuta watoto wao ndio wanazipangia familia badala ya mzazi kuipangia familia. Jamani wazazi, tunakosea wapi na tunajisahau wapi? Tunazipenda kazi sana eti kwa sababu zinatupa pesa, tukiwa tunaamini pesa zitalea watoto wetu. Acha ujinga mzee. Wewe baba, wewe mama ambaye unanisikiliza, ambaye unaamini katika hilo, acha ujinga. Hiyo pesa ambayo unaishika shilingi 10,000 neti za Kitanzania ambayo unaona ni nzuri sana, inang'aa, unaenda unanunua nini, unanunua hichi, unakula, haiwezi kumlea mtoto wako hata kidogo. Malezi kikamilifu yanatolewa na wewe mwenyewe kwa kumfundisha na kumuonesha mtoto nyanja nzuri zitakazomsaidia kwa miaka ya baadaye. Wazazi wengi tumekuwa tukipotoshana na kuvishana ujinga, tukiwa tunaamini ndio ukweli. Tumekuwa tukibeba bendera za kishetani, tumekuwa tukimwakilisha shetani kikamilifu bila kujua tunamwakilisha shetani. Jamani, tuache ubabaishaji jamani. Hebu tuwalea watoto kikamilifu kwa kuwaambia ukweli na tusisimame sisi kwa watoto kama sisi ndio kila kitu kwa watoto. Jiulize kama siku haupo, je, yeye atasimama vipi kama wewe kweli unamwaminisha mwanao kwamba mimi ndio kila kitu chako? Tunakosea sana sehemu kubwa jamani. Tuwe tu wa kweli kwamba mzazi ni mtu muhimu sana kwa mtoto wake, kwa maana yeye ni Mungu wake wa pili, lakini sio kwamba wewe mzazi ni kila kitu kwa mwanao, na utakapomwaminisha mtoto wewe ni kila kitu kwake, siku akikosa ataanza kuleta viburi na kuleta shida akiwa anaamini kwamba umemnyima haki yake. Kumbe yule mtoto alitakiwa kujua kwamba yeye anatakiwa kusimama yeye kama yeye kuyapambania maisha yake. Jamani, nawapenda sana. Naomba niseme hivi, katika ulimwengu wa vipofu wenye jicho moja, huyo ndiye mfalme. Ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu ambao watu wanapambana angalau kuwa na jicho moja ili kuwaongoza vipofu wengi. Asante sana. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. I love you so much.